Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya nchini wametakiwa kuhakikisha wanafanya ukaguzi katika vituo vya kusambazia mbolea. Wito huo umetolewa na Queen Sendiga, mkuu wa mkoa wa Rukwa, kwa niaba ya mgeni rasmi Mheshimiwa Hussein Bashe, waziri wa kilimo, wakati wa kilele cha maadhimisho ya mbolea duniani yaliyofanyika katika viwanja vya Kimondo mkoani Songwe. Awali, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Enrico Mkola akitoa salamu za mkoa amewataka watendaji kuhakikisha mbolea zinafika vijijini kwa wakulima.
Wadau wanaoshughulika na kusambaza mbolea vijijini, mashamba hayako mjini, mashamba yako vijijini, kwamba kama wasambazaji wa mbolea wanakutana na changamoto zozote ambazo zinafanya lengo hili lisikamilike, wawe wawazi, serikali iweze kuchukua hatua, ikiwa ni pamoja na kufikisha mbolea katika maeneo ya uzalishaji ambako wakulima wapo, kwa sababu kinachotokea, Mheshimiwa mgeni rasmi, isipokuwa hivyo, hii mbolea haiwezi kufika kwa wakulima, itageuka biashara. Maagenti wataanza kufanya biashara, lakini pia wakulima hawatapata nafasi ya kuja kufuata mbolea mjini mara mbili matatu na ikosa, wakati kuna matatizo na changamoto ambazo zinatokana na mifumo yetu, lakini pia na uwezo wa suppliers wetu ukawa mdogo, wanafika mbolea haiko kwenye store zao.
Ofisi za wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, halmashauri zetu, ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunazingatia na kufanya ukaguzi wa mara kwa mara kwenye maduka ya mawakala waliopewa jukumu la kusambaza mbolea. Itatusaidia sana kuweza kung'amua na kufahamu changamoto ambazo wakulima na wanunuzi wanakutana nazo kule. Tukikaa ofisini ni vigumu kujua kwamba kuna changamoto kule sokoni, maafisa ugani, lakini pia wakuu wa vitengo vya uchumi na uzalishaji kwenye RS watoke na timu zao, wahakikishe wako mitaani kila wakati kufanya ukaguzi wa mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri. Makampuni haya yana wajibu mkubwa sana ya kuhakikisha kwamba wamemfikishia mbolea mkulima. Na naomba nisisitize kweli kweli, kama wewe ni kampuni na ulikubali kuingia mkataba na serikali kuhakikisha kwamba wakulima wanapata mbolea ya ruzuku, timiza wajibu wako. Hakikisha wakulima wanapata mbolea hizo kule waliko, lakini pia tuhakikishe kwamba mawakala ambao wameteuliwa maeneo yenye kuhitaji wanakuwa na kiasi cha mbolea cha kutosha. Na ninajua kwamba mawakala na wasambazaji wote tumechukua mbolea kulingana na idadi ya watu ambao tunakwenda kuwahudumia. Kwa hiyo udanganyifu kwenye eneo hilo kutafanya mkulima mwingine aidha akose mbolea ama asipate mbolea ambayo anahitaji kwa sababu kuna jambo halijafanyika sawa sawa.
Tunamwahidi sisi kama wakuu wa mikoa, tunamwahidi sisi kama wawakilishi wake kwenye mikoa, tunakwenda kutoa elimu kubwa zaidi kwa wananchi ili waweze kuzitumia mbolea hizo za ruzuku ili waweze kuzalisha kwa tija. Tunamshukuru kwa sababu pia kupitia hiyo mbolea ya ruzuku chakula kinakwenda kuzalishwa kwa uhakika.
Ni jambo kubwa sana, 50% ruzuku, 50% mwananchi unajitolea. Na niombe kwa niaba ya wabunge nisisitize kwa wananchi wetu hapa, twendeni tukajisajili kwenye ngazi ya vijiji na mitaa ili tuweze kupata mbolea hiyo yenye bei nafuu. Haiwezekani tena mwaka kesho tukaanza kukosa chakula, na hasa hii mikoa yetu ya Iringa, Rukwa, Mbeya, Katavi na Songwe. Tumebahatika sana sisi kupewa nafasi hii leo kufanya jambo hili, na kwa niaba ya nchi yote tumeteuliwa sisi mkoa wa Songwe tuidhinishe maadhimisho ya siku ya mbolea duniani. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na wataalamu wetu kuidhinisha leo tufanyike hapa.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.